Mpango wa kuwapa udhibiti zaidi wanasiasa na kushusha wajibu wa mahakama ya juu mara kwa mara imechochea maandamano na kuhojiwa kwa washirika wakuu wa Israel ikiwemo Marekani, ambayo imeelezea kusikitishwa kwake na mpango wa mabadiliko hayo. Gallant amekaririwa akisema kuwa ni muumini mkubwa wa maadili ya chama tawala cha Likud na kuliweka taifa la Israel juu ya jambo lolote lile, lakini mabadiliko katika ngazi ya kitaifa lazima yafanyike kupitia maazimio na mazungumzo ya kuwataka waandamanaji kusitisha maandamano. Wanaopinga mabadiliko hayo wanasema mradi wa mabadiliko ya mfumo wa sheria yanatishia demokrasia nchini Israel, lakini serikali inasema mabadiliko yanahitajika ili kuweka mizania sawa ya mamlaka za bunge pamoja na mahakama. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel jana ilitoa taarifa kuwa Netanyahu ameamua kumfukuza kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Abuuyusuf, Azamnews.
Azam TV, burudani kwa wote.